Nishafanya sana, hawataki. Nadhani umeona hapo hiyo voice yule Black anavyosema. Nishafanya. Sasa siwezi tena nikatuma nani alisema mimi hatutaki kukaa na hatutaki ukoo wa kimaskini. Yani mimi ni maskini, yani yule Najma nimezaa mimi maskini. Alisema yule mwingine yule Black Kopa, na akasema popote anaponikuta atanipiga. Na nilimrekodi voice yake ninayo mpaka leo. Naimba taarabu, akaomba kapiga naye picha, kapiga, nikamwambia naomba nipige naye. Kwanza hana time hata kusema kunijua, yani alikuwa hataki hata ajulikane hata ni yani aonekane unamjua sana, hapana. Sasa mimi nikategea, nikaa sitaki mle olini kumfuata nionekane anajipendekeza. Nilivyomuona ametoka nje nikamfuata. Niko na ule bausa wake, nikamwambia naomba tupige picha. Kwanza akaondoka kabisa, hakutaka hata kunisikiliza. Sasa nilivyoona ile hali nikasema mtu kama huyo kanifanyia hivyo macho kwa macho.
Sasa unamkumbusha tu, tumekaa wote, nimekulea, mbona hamna neno?
Huo muda wa kumkumbusha unapata wapi ndugu yangu? Mtu analindwa na mabausa ukipigwa.
Sasa lakini lazima msameheane, manake damu yao unayo. Na kuna vitu hapo Black Kopa amezungumza vimeeleweka kabisa kwamba wanamjua kabisa huyu ni mtoto wa Omar. Inabidi muelewane. Ushafanya juhudi za kuelewana, nafsi yako umeitayarisha.
Wao hawataki. Nadhani umesikia hiyo voice, kasema yeye bibi yake hataki makorokoro mengine na wajukuu kibao. Haya, hapo naenda kufanya nini?
Amna labda hasira tu, tujaribu kumpigia Khadija Kopa.
Mpigie
Hebu tujaribu kupiga kwenye namba yako nione, mtazamaji, tunajaribu kupiga kwenye namba yake Mama Najma, ili tuone mwitikio wake.
ya kwangu mimi. Poke.
Eti ili tuone mwitikio wake.
Ataona nimemuunganisha.
Unaweza kuta anaweza akapokea.
Nipige kwangu.
Unao namba yake au nikupe?
Nayo.
Unayo?
Nayo.
Unaweza kuta ndio ikawa siku ya mema leo. Uongo jamani, mtazamaji? Mwenyezi Mungu naomba wafanyie wepesi jamani familia hii kwa jambo hili jamani liishe. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi na Ramadhani hii ya Rabbi. Ziba ziba namba isionekane. Jina tayari. Endelea sasa hivi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Kaniblock.
Tume.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Hebu tujaribu kupiga na namba nyingine au kakublock.
Wote wameniblock Zuchu. Labda tumjaribu yule nani kaka Black Kopa au Suma.
Hebu tumjaribu Zuchu. Zuchu tumjaribu Zuchu.
Zuchu ndio kabisa Zuchu.
Unaandika hapa tu.
Eti
Unabonyeza hapa, ngoja nikuonyeshe. Unabonyeza hapa, alafu unaandika.
nimesikia vizuri.
Unaandika Zuu. Mama. Kumekucha.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwa hiyo wote wamekublock.
Wote.
The number you're calling is busy.
Sasa hii suluhu tutaipata wapi?
Labda tumpigie nani? Kaka yake Zuchu. Nani?
Umemsave.
Nimemsave Suma Kopa.
Andika hapo, unabonyeza hapa, unaandika Suma.
Suma Kopa.
Afu hawa kaka mimi naonaga hawana maneno, wanauaga.
Huyu ndo hana neno lakini kabadilika tena kwa huyu anaweza kapokea.
Maskini.
Huyu hana neno.
Suma hajakunini. Mbe Suma naomba suluhu.
Halo?
Hello.
Suma za sasa hivi.
Nzuri pia.
Poa, mi Rehema.
Ah.
Najma sijakwambia akafaulu, anatakiwa aende form 5 kapata division 1 ya 14, lakini sasa hivi kidogo yani nimechanganyikiwa, naomba mnisaidie.
Ah, mpigie bibi yake.
Hawapokeagi simu, sasa mimi nafanyaje? Wameniblock wote.
Sasa ndio wao hawapokee, mimi mwenyewe na mimi mwenyewe kazi yangu na pamoja hapa.
Mimi nitasaidia nini hapa? Mwenyewe na wanangu watatu wale na wote wako na sasa hivi naona sikukuu.
Ah.
Pigeni bibi yake, mwambieni solution ni
Ndio wewe ndo unisaidie tupate solution, wanisaidie amalizie palipobaki padogo.
ngoja basi, ngoja niko sehemu, nikifika nyumbani nikitulia nitakuja.
Ah.
Na umwambie naomba tuelewane, tuwe familia moja. Kwa hiyo kumbe mtoto wako anafahamika.
Huyu Suma ni mtu mzuri sana, lakini Suma na yeye hawezi kusema kitu kwa sababu yeye anategemea huko, nadhani ulivyomsikia.
Usilie. Kwa hiyo mwanao kumbe anafahamika,
Anafahamika, wanajua, hamna mtu asiojua
ila kumsaidia umwambie Suma, Suma nisaidie, nataka tuelewane, tuwe familia yenye upendo.
kumsaidia tu.
Kama sasa hivi tungetoka wote da na kulipia nauli, we unaelekea kwa mama Hadija, mimi naenda Kisemvule. Kwa nini unakuwa mzito wa kusema jamani, naomba maridhiano?
Nishafanya sana.
Hivi mnarushiana haya Rukia naye.
Rukia meseji zake ni hizi hapa.
Mtazamaji, unapoangalia Mai TV usisahau ku-comment, ku-like na kusubscribe. Tunachojitahidi kufanya ni kukujuza wewe, walau ujue mambo yanayoendelea hapa. Mambo ni mengi, muda mchache. Rukia. Sasa cha kufanya wewe ni kimoja, mfundishe mwanao asiwe limbukeni, akupende sana na ajue kujitegemea. Alafu hii faida ni ya wote. Mimi huyu sio ndugu yangu, mimi nina baba yangu, nina mama yangu, kila kitu nilimwambia, sio dada yake, sio lolote kwake, mtu yoyote. Na kama linakuuma sana, ni sumu, nitaamini mwenyewe. Usifosi vitu. Kwani huyu Rukia si aliamua mwenyewe tu kutumia meseji zao
Ali Najma alikuwa Najma, kuna siku aliomba namba ya Rukia kwa Suma Kopa. Suma Kopa kidogo alikuwa anatupenda, tunawasiliana, namuulizia mtoto, lakini naona na yeye sasa hivi kabadilika kutokana na unajua dada yao ana hela, kwa hiyo wanafuata nacho taka dada yao. Lakini Suma alikuwa anamuulizaga Najma, anamtumia mpaka hela shule, japo amtumii nyingi, anamtumia 10,000 hapo, mwanangu utakula, njoo tuonane. Suma alikuwa hayuko sana kundi la hao, lakini sasa hivi naona na yeye kabadilika.
kwani nini haswa kilichowagombanisha kama mlikuwa familia moja yenye upendo? Nini haswa kilichowagombanisha?
Mimi nahisi ni Zuchu ambaye anafanya hivyo vitu vyote,
Anafanyaje? Mbona wote unawataja wengine wana akili zao?
kwa sababu wakati kabla Zuchu hajawa maarufu wote nilikuwa naongea nao vizuri wote. Baada ya Zuchu kuwa maarufu wote wamebadilika. Kwa hiyo mimi najua tatizo kubwa ni Zuchu tu ambaye anagombanisha hata watu wasimjali, kwa sababu kuna voice pia alituma,
Jamani, leo heka heka kweli, nimepanda boti nimekuja Zanzibar.
au nikutumie utasikia.
Akakaka, weka hapa hapa tusikie wote. Jamani. Sasa nawauliza kitu jamani, hapo kwenye comments, hii kazi niache au niendelee? Eti unaniambia na we basi, kama una habari yoyote yenye uhakika nipigie 0714080880. Mimi na mtumbadi wangu, mtu hatari wangu Niwa, tutakufata. Yaani tumegundua sisi Mai TV kwamba furaha yetu ni wewe. Umeiona?
Ngoja nitafute.
Inatafuta jamani. Yaani naye pia
Alinitukana.
hii kasumba ya familia kukwazana kwazana, watazamaji, hebu ifike mwisho basi jamani, familia muwe na umoja. Uzuri wa familia inapotokea mna
Hii voice nilitumiaga.
huyo nani sasa?
Oh. Niambie. Ah, mie babu ni mtu mzima kizee.
Alikuwa anaongea na
Yaani dadangu hufi, nimekutaja sasa hivi. Unanijua mie nani kwani? Lakini Huyu mtoto kweli nilikuwa naye kiasi ya mwezi na nikamtizama maendagi yake, tamko zake, kujishebedua kwake, unanifahamu? Nilimweka kitako, nikamwambia wewe mtoto ni mdogo sana.